Kwa hiyo kando ya kikao kazi chetu ambacho tunakifanya hapa Tanga, tumeona tuwalete katika moja ya miradi ambayo inatekelezwa na serikali ya awamu ya sita katika ujenzi wa bandari hii ya Tanga. Na ujenzi huu unafanyika hapa Tanga, lakini ujenzi kama huu umefanyika Mtwara. Bandari ya Mtwara sasa tumeitengeneza, imekuwa bandari nzuri ambayo ina uwezo wa kuhudumia mzigo takriban tani milioni 1 kwa mwaka. Kazi kubwa kama hii inaendelea kufanyika pale Dar es Salaam. Tumesharekebisha gati namba 1 mpaka namba 7, tumerekebisha gati namba 0 ama Roro kwa ajili ya magari, na sasa hivi tunajiandaa kurekebisha gati namba 8, 9, 10, 11. Lakini pamoja na hayo yote kuna kazi kubwa ambayo inaendelea sasa hivi pale Dar es Salaam. Tunapanua, tunaongeza kina na kupanua njia ya kuingia meli kutoka nje. Zikija kabla hazijaja kupaki pale bandarini, zinatakiwa zipite kwenye ile njia. Sasa ile njia ilikuwa fupi, kwa hiyo zile meli kubwa zilikuwa zinashindwa kuingia kwenye bandari yetu. Kwa hiyo ndio kazi inaendelea. Tumewaleta hapa maafisa habari waone kazi hii kubwa inayofanyika, ili sasa wananchi wanapotaka kujua nini kinafanywa na serikali katika fursa hii ya uchumi wa bluu, ili wajue kwamba kuna kazi kubwa ambayo inafanyika. Ni moja kati ya kazi kubwa ambazo zinafanyika hapa Tanga. Tunafanya kazi kama hizi pia kwenye maziwa yetu. Tunafanya Kigoma, tunafanya Kalema kule kwenye ziwa Tanganyika, tunafanya katika ziwa Victoria. Pale Mwanza tumejenga chelezo kubwa na ujenzi wa meli pia unaendelea kule. Kwa hivyo kuna kazi nyingi ambazo zinafanyika kwenye maeneo haya, na tungependa maafisa habari wetu hawa wawe na wajionee wao wenyewe na kupeleka ujumbe huu mzuri kwa wananchi.
Kwamba kuweza kupata fursa kama hii ya kuja kutembelea miradi ya maendeleo, kuja kukutana na wenzetu na kuona namna gani maafisa wa habari tunavyotakiwa tujitume, tuitangaze miradi ya maendeleo, ikiwemo mojawapo ni hii. Na nimshukuru sana mkuu wa mkoa kwa sababu yeye ndio pia alitoa hili wazo kwamba kuna miradi ya maendeleo na sasa kuna bandari kubwa ambayo inajengwa Tanga. Kwa hiyo tumeweza kuja kuona wenyewe na ni wajibu wetu sasa kama maafisa habari kuweza kutangaza miradi hii ya maendeleo ili wananchi waweze kuona na waweze kujua pamoja na kufahamu nini serikali inafanya. Yote hii ni kwa ajili ya kuwatakia kheri na kuwatakia mafanikio na hii kwangu mimi ni fahari kwa sababu ninakotoka ni visiwani. Na kama ilivyo sasa hivi mnajua kwetu tuna sera ya uchumi wa buluu katika kuimarisha uchumi wetu na maendeleo. Kwa hiyo hata sisi tunategemea tunajenga bandari ya Mpigaduru, yani inataka kufanana na huku. Lakini pia tuna bandari ambayo tunategemea tunajenga ikiweko Mangapwani ambayo nayo itakuwa ni kubwa kushusha mizigo pamoja na mafuta. Lakini pia nimeweza kuona kwa sababu bandari hii pia nayo nimeiona ni kubwa, na kitu pekee ambacho pia kimenifurahisha ni huu utulivu, unaona kwamba usafi, yani unaona kwamba kila mmoja anashughulika na kazi yake. Yote hii kwamba wote wanajali wakamilishe kazi zao kwa muda uliopangwa. Kwa hiyo hili nalo pia ni funzo kwa wale ambao wanafanya miradi mingine kama hii, wanakabidhiwa, serikali imewaamini ili waweze kukamilisha mradi huu kwa.
Kwanza nipongeze hiki kikao kazi ambacho kinafanyika ndani ya jiji la Tanga, lakini pia hii fursa ambayo leo tumeipata maafisa habari kwa ujumla kupitia mkurugenzi wa idara ya habari maelezo kuja kututembeza ndani ya hii bandari ya Tanga ni kitu kikubwa sana, na inatuonyesha kwamba ni kwa jinsi gani serikali imejizatiti na kufanya kazi kwenye miradi mbalimbali ambayo siku zote wamekuwa wakiisemea kwamba ni miradi ya kimkakati. Nadhani hii iwe chachu sasa kwa sisi maafisa habari kuchukua haya yote ambayo tumepewa kama maelekezo na kwenda kuisemea serikali na kuwaambia wananchi kwamba ni nini serikali inafanya, ili haya mambo ambayo hayaonekani labda kiurahisi kwa wananchi basi yaweze kuwafikia sawa sawa na serikali jinsi inavyofanya.